السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، bado tuendelea na mada ya dhulm chini ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam anayopokea kutoka kwa Mola wake Azza wa Jalla katika hadith qudusi anayosema ndani yake Mola mtukufu: ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Tangu tuanze maneno haya mpaka kufikia Ijumaa mosi iliyopita, tulisimama katika aina za dhulma au rangi, sampuli mbalimbali za dhulma ambazo wanadamu wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe. Na sehemu ya kwanza ya maneno haya au sehemu ya pili, sehemu ya kwanza ilikuwa ni adh-dhulm fil amwal, watu kudhulumiana katika mali. Tukazieleza zile sura mbalimbali zinazoingia chini ya aina hii ya dhulma. Kisha tukashika sehemu ya pili ambayo ni adh-dhulm fi al-usar, dhulma katika familia za Kiislamu. Ndani yake hapo tukagawanya sehemu mbalimbali vile vile. Sehemu ya kwanza tukashika dhulma anayofanyiwa mwanamke akiwa ni moja kati ya wale watu wawili ambao ni madhaifu, kama alivyoita Mtume alayhi salatu wasalam, Allahumma inni uharrij haqqa adh-dha'ifain almar'a wal-yatim. Kwa hivyo huyu mwanamke ni dhaifu kati ya wale madhaifu wawili, mmoja wao ni yatima na wa pili ni mwanamke. Na kwa sababu ya udhaifu wake huo ikawa rahisi kudhulumiwa. Lugha ya Kiingereza, wale wanaosoma maskuli katika ndugu zetu wanasema mwanamke anakuwa vulnerable kwa dhulma, anakuwa rahisi kudhulumiwa kwa sababu ya udhaifu wake. Tukagawanya maneno hayo katika marahil mbalimbali. Mwanamke akidhulumiwa wakati anapokuwa ni msichana, anapodhulumiwa wakati anapokuwa zauja, mke, na hapo ndipo tuliposimamia. Kwa hivyo sehemu ya mwisho tuliposimamia Ijumaa mosi iliyopita ni adh-dhulm alladhi yumaras dhidda al-mar'a wa hiya zawja, dhulma anayofanyiwa mwanamke wa Kiislamu akiwa ni mke wa mtu. Ya kwanza, ikiwa mnakumbuka bado, sura ya kwanza ya aina hizo za dhulma ni dharbuha dharban mubarrihan, ni mwanamke kupigwa kipigo ambacho kinaumiza, muji'an mu'athiran ala jasadiha, kipigo kinachoumiza ambacho kinatoa alama na madhara katika mwili wake. Siku nyingine umekwenda kumzuru binti yako asubuhi, siku ya pili ukiingia umona amfura namna hii, uso hapa amefura na huku amefura na huku ana maalama, ampigwa kipigo cha mwizi vile anavyoshikwa barabarani akipigwa. Wako waume wanapiga wake zao, bibi zao namna hiyo, na huku yuadai kwamba yuwampenda. Na kwa sababu mambo haya mawili hayakutani, mapenzi na dhulma na uadui aina hii, Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia Waislamu kama fi al-Bukhari, la yajlidu ahadakum imra'atahu jalda al-'abd thumma yujami'uha fi akhiri al-yawm, asimpige mmoja wenu mkewe Kipigo anachopigwa nacho mtumwa, anapoadhibiwa mtumwa, halafu mwisho wa usiku, usiku unapoingia jioni, ati walala naye astarehe. Hadha jam'un baina an-naqidain, hiyo ni kukusanya baina ya ncha mbili ambazo hazikutani. Lianna almujamaa hub wadh-dhulmu udwan, kupiga kujamiana na mkeo ni mapenzi na kumdhulumu ni uadui. Sasa mapenzi na uadui inakutana wapi? Hayakutani. Kwa sababu ya hii tanaqud, ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akawatahadharisha Waislamu juu ya mambo haya mazito, kwa sababu hiyo ni aina ya dhulma anayofanyiwa mwanamke. Mwanamume anatumia nguvu zake, anatumia ile kwamba yeye Mwenyezi Mungu amemjalia ana nguvu zaidi ya yule mke. Mke ni dhaifu khilqa, katika kimaumbile, ndio maana yule mume anamdhulumu kiasi hicho. Pigwa mateke, vutwa manyele yake, pigwa kabisa bila ya huruma, na mwanamke hakuna wa kumsaidia, madhuluma, miskina, hana mtu wa kumsaidia. Na inatokea wakati mwingine hata aweza kapigwa makofi mbele ya watoto wake, pigwa makofi na watoto wake wako pale. Ihana na kumtweza mwanamke hali ya juu kabisa. Asura thania, sura ya pili, min dhulmi almar'a wa hiya zawja, huwa munadatuha bi aqbahi alasma. Na hii imeshikana na kupiga, lakini daraja ya chini kidogo, ni kumuita mwanamke na kumpa majina ambayo ni mabaya, majina maovu ya kuchukiza. Ndio maana ukasikia mwanamke katika nyumba nyingine aitwa punda, mwanamke katika nyumba nyingine atukanwa matusi mabaya kabisa, matusi. Wa hadha naw' au lawnun min alwan adh-dhulm, dhulm almar'a wa hiya zawja. Ndani yake kuna madhambi katika maneno sampuli hiyo, na kumwita mwanamke maneno machafu na maneno mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuharamisha mambo haya akasema, wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuqu ba'da al-iman. Waonaje lao maneno hayo unamwambia mkeo? Ikiwa mtu wa kando hufai kumwambia, vipi utamwita mke wako ambaye umezaa naye, mke wako ambaye ulikuwa ukiishi naye miaka hiyo yote iliyopita, unakuja unamkosea kiasi mpaka hicho. Sura thalitha, sura ya tatu ambayo ndio tunaiongeza leo mpaka hapo tuliposimama Jumamosi iliyopita. Kwa hivyo leo tunaongeza sura thalitha, sura ya tano katika zile sura ambazo mwanamke anadhulumiwa wa hiya zauja. Su'u dhanni biha wa ittihamuha bil ithm. Su'u dhanni biha wa ittihamuha bil ithmi wal batil, ni kuwa na dhana mbovu juu ya mkeo na kumtuhumu kwa mambo ambayo hayamo. Na haya ni maradhi yako katika Waislamu wengi wanaume wanao maradhi ambayo yanaitwa su'u dhann, dhana mbovu. Na inakuwa dhana hiyo mbovu mbovu zaidi wakati unapomdhania mkeo mwenyewe, sababu hafai kufanyiwa Muislamu mwenzako. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm. Hiyo kumfanyia Muislamu mwenzako inakuwa mbaya zaidi kumfanyia yule ambaye unailala naye, kumdhania dhana chafu. Ndio maana kwa sababu ya dhana hizi chafu, kumuona mwanamume nyumbani hana raha, la yartah fi bait wala yatma'in fi baiti. Simu ya mwanamke ikilia shashtuka, ajua mwanamume huyo, apiga, amuuliza nani huyo, hebu leta hapa niangalie. Ampa namna hii, akiangalia hivi babake, bahati yako, bahati yako. Ikilia ashashtuka. Na kwa sababu ya kwamba dhana mbovu imemjaa ndani ya roho, mpaka wakati mwingine asikia simu yalia, kumbe hailii. Hii ni hali ambayo yaitwa waswasa fi nafs. Yeye mpaka akiwasikia, mbona nasikia simu yalia? Hakuna simu yalia.
Achunguze, achunguza, angalia, suu dhann ambayo inakwenda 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 mpaka mwisho inapelekea katika talaka. Nini hukumu ya Kiislamu juu ya mambo haya? Kwa sababu hii inapelekea mwanamume anaingia katika jambo ambalo Uislamu na sheria ya Mwenyezi Mungu inaita tajassus. Na tajassus ni kuspy, kuchunguza mambo ya siri. Kwa mwana mwanamke ikiwa toka kwa jikoni, yule mumewe aingia chumbani, afungua begi lake, achunguza namna hii, kuna namba ya simu, kuna mambo ambayo sio ya kawaida, achunguza kila kitu, mpaka kabati lake, mpaka nguo yake, mpaka simu yake, mpaka kila kitu anaangalia. Tajassus, amchunguza mke wake. Kwa nini wafanya hivyo? Li'annahu yusi'u dhanna biha, kwa sababu dhana yake ni mbovu juu ya mkewe, adhani kwamba ana wanaume ili hali hana. Ma huwa hukmu alislam ala hadhihi al-umur? Nini hukumu ya Uislamu juu ya mambo haya? Maswali haya yanaulizwa kwa wingi na Waislamu. Hal yajuzu lizawji an yattali'a ala hatifi zawjatihi? Je, inafaa kwa mwanamume kuchukua simu ya mke wake na kuichunguza, kuangalia angalia ndani kunaingia nini, namba gani zilizoko hapa, kila siku asubuhi na jioni? Yajuzu wala ma yajuz? Ma huwa hukmu alislam fi hadhihi al-umur? Aljawab, hii ni shaka na ni dhana. Dhana na shaka inagawanyika aina mbili. Ashakku fi bab ar-raib, yani ashakku fi babi ndio makusudi yake, washakku fi bab su wa bab al-ithm. Kuna shaka ambayo iko katika mlango wa kudhani, kudhania peke yake, na shaka ambayo iko chini ya mlango wa madhambi ambayo inaitwa suu dhann, shaka mbovu. Wanasema wanazuoni wa Kiislamu, idha kana shakku masdaruhu mabniyan ala qara'in, shaka ikiwa imesimama juu ya qarina. Maana ya qarina ni kwamba kuna ishara, kuna dhabdhabat fulani, kuna signals fulani ambazo umeziona kwa mkeo. Kutokamana na hizo signals, kutokamana na hizo alama, ukaanza kushuku kwamba hapa kuna jambo ambalo si la sawa. Shaka hii iko pahali pake, na wakati huo mwanamume aruhusiwa kuangalia simu ya mke wake bila kujua. Limadha? Lianna shak hadha shak fi babi mabniyun ala qara'in, imesimama juu ya qarina. Kuna adilla, kuna signals, kuna message fulani unaziona, sio message za simu, alama fulani unazoziona ambazo sio za kawaida kwa mkeo. Mathalan, umezoea kwamba mke wako kawaida anakuja, mnakaa pamoja usiku, mnakula, mnazungumza, mnacheka, halafu anakwenda kulala. Lakini haya masiku yaliyopita ya nyuma, waona mambo kidogo yameanza kubadilika. Sasa akija tu wamwona kama hana tena raghba ya kula, au akishika shika kidogo akwambia mimi nishashiba, enda zake ndani kulala. Mbona mambo yameanza kubadilika? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wamwona hayuko katika mood ya kuzungumza na wewe. Hizi ni katika alama. Ukiangalia waona mambo yanabadilika tu, hana raha pale nyumbani kabisa. Ukikaa naye ukimuuliza, kwambia niko sawa, hakuna kitu. Sasa ishara zinatokea namna hii kwamba kuna mabadiliko fulani, na hizi ni baadhi ya athari ambazo zinamfika yule mwanamke akiwa pale nyumbani, ashaathirika na mambo yaliyoko nje. Kuna mtu yamfuatafuata kule kazini, kuna mtu ashaanza kumtumia signal na alama fulani, sasa amemwathiri. Kwa hivyo wewe ukishuku wakati huo kutokamana na hizi qara'in, hiyo shaka iko katika mlango wake na kisheria yajuz. Tuko pamoja nafikiri.
Lakini suu dhann ni kwamba hakuna kitu, keo yuko sawa sawa, hakuna mambo yaliyoharibika, ni wewe tu maradhi ulionayo katika moyo wako wamdhania. Pengine ni kwa sababu wewe mwenyewe ni mchafu ndani ya moyo wako, wewe mwenyewe unayo mambo ya nje, mambo ya kuzunguka zunguka, mambo ya barabarani unayo. Sasa yale ulionayo wewe wamshuku nayo mkeo. Mimi nafanya huku sije ikawa na yeye pia afanye, hebu ngoja nimchunguze chunguze. Hii shaka haiko katika mlango wake. Wa hadha an-naw'u min adh-dhann haram li'annahu su. Hii ni dhana mbovu ambayo ni muharram. Sasa wakati huo wewe ukianza kushika zile simu zake na kumchunguza chunguza, ta'tham, unapata madhambi, sababu unafanya tajassus, na hii tajassus haina mubarrir wa kisheria, haina udhuru wala haina excuse ya kisheria. Hukuona alama yoyote sio ya sawa mpaka ikufanye wewe uanze kumchunguza mkeo. Yuko sawa sawa, mustaqima, bali uliyepotea ni wewe. Wewe ndiye ambaye ilikuwa mkeo afaa kukuchunguza, lakini maskini hajui, au labda kuogopa. Akizungumza ushamtolea macho yako namna hii, wewe ashaogopa, wewe chunga, ashaogopa maskini. Sasa wewe ndio ulikuwa wafaa uchunguze, lakini ukiigeuza ile picha kawa mchunguza mkeo, hadha suu dhann, na hii haifai. Mwenyezi Mungu, na hii suu dhann inaingia katika miongoni maudhia wa kumuudhi Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha udhia sampuli hii, kama qala fi al-Qur'an al-Majid, innal ladhina yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Surat al-Ahzab. Wale wanaowaudhi waumini wa kiume na wanaowaudhi waumini wa kike, bighairi maktasabu, pasina udhuru na pasina amri yoyote, pasina sababu ya aina yoyote, basi tu ukamudhi. Wewe umependelea kumudhi Muislamu mwenzako, udhia wa aina yoyote, na hii ni udhia. Unapofanya namna hii unamudhi mkeo, hasa akijua kwamba wewe uko nyuma yake unamchunguza, wala hana madhambi au dhika kabisa. Mume wangu mimi hana trust, hana thika, haniamini kabisa. Nikitoka hapa nikienda dukani anchungulia dirishani, na kuna dukani kununua maziwa, yuko dirishani, kumbe pale amchungulia tena, mwekea time, akichelewa dakika moja tu, ulikuwa wafanya nini na yule mwenye duka? Si ungetoka wewe basi kwenda ukanunua maziwa. Hii ni adhia ambayo ni muharram. Mtume alayhi salatu wassalam يقول في الحديث الذي رواه أبو داود عن ابن عباس وهو حديث سنده صحيح، قال عليه الصلاة والسلام: من قال في مؤمن ما ليس فيه. Sikizeni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam juu ya yule Muislamu anayemdhania au anayemzungumza Muislamu mwenzake kwa jambo ambalo hana, ukamdhania tu hana jambo hilo. Qala alayhi salatu wasalam, man qala fi mu'minin ma laysa fihi, yule anayemdhania Muislamu au akamzungumza Muislamu kwa jambo ambalo hanalo kabisa, askanahu Allahu radghata al-khabal, askanahu Allahu radghata al-khabal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kumtia motoni sehemu ambayo yaitwa radghat al-khabal. Motoni kuna sehemu ambayo yaitwa radghat al-khabal. Tuijua sehemu hiyo? Hatuijui. Sehemu hiyo ni sehemu ambayo fihi usaratu ahli an-nar, ni sehemu inayomiminika yale yanayovuja na yale yanayotoka kutoka kwa watu wa motoni. Watu wa motoni wanachomwa na moto. Ukichomwa na moto mwili wako unatoa usaha na unatoa damu na watu wanatoka majasho. Sasa zile fluids, yale maji ya aina yote hii tuliyotaja, Usaha, damu, majasho yote ya watu wa motoni yanaangukia pahali inaitwa Radghat al-Khabal. Wewe ndio utaekwa hapo. Wapi? Ndani ya moto wa Jahannam. Yakianguka hayo yanaanguka juu yako wewe, unayapokea. Ndipo atakapokwenda kukuweka Mola Azza wa Jalla, wal iyad billah, hatta yakhruja mimma qala walaysa bikharij, mpaka ayawache yale aliyoyasema, wala hatakuwa ni mwenye kutoka sehemu hiyo. Mambo mazito, mambo mazito. Si sahali kudhania mkeo kwamba ni mzinifu ilhali si mzinifu. Si sahali kumdhania Muislamu mwenzako kwamba yafanya mambo machafu ilhali hafanyi mambo machafu, min ghairi dalil wala qarina, kuna dalili ya aina yoyote. Matokeo yake, man qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu radghata al-khabali hatta yakhruja mimma qala wa laysa bikharij. Rawahu Abu Daud wa sahahahu al-Albani fi al-Jami'. Mambo mazito haya ambayo yanatokea katika jamii na familia za Kiislamu. Dhulma kubwa unamfanyia mkeo, suu dhanni biha wattihamuha bil batil. Sura ya nne ya dhulma anayofanyiwa mwanamke wa Kiislamu wa hiya zauja, ifsha'u sirriha, kufichua siri ya mkeo, kufichua siri ya mkeo. Yaqulu alayhi salatu wasalam fi alhadith alladhi rawahu Muslim an Abi Sa'id al-Khudri, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadith alladhi rawahu Muslim, inna min asharri an-nasi manzilatan yawm al-qiyamah, katika wale watu ambao watakuwa na manzila na watakuwa katika sehemu iliyo mbovu ya shari mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hawana hadhi mbele ya Mwenyezi Mungu, hawana umuhimu wote mbele ya Mola Azza wa Jalla, bal hum fi asharri almanazil, watakwenda kufufuliwa katika sehemu ambazo ni za shari, manzila ambayo ni mbovu, haina utukufu wala haina hadhi mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Miongoni mwa watu hao anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ar-rajulu ni mwanamume, yufdhi ila imraatihi, anatangamana na mke wake kwa siri, hakuna mwingine aliyoko hapo anayeona mtangamano huo. Wa tufdhi ilayhi, na yeye mwanamke anatangamana na mumewe kwa siri, kila mmoja ajua siri za mwenzake za ndani, hakuna mwingine watatu. Mpaka baba aliyezaa pengine hajui siri hizo za ndani, anayejua ni mwanamume peke yake, hakuna mwingine anayejua. Yufdhi ila imraati, anakaa anaingiliana na mke wake katika mambo ya siri. Wa tufdhi ilayhi, na yeye anaingiliana na mumewe katika mambo ya siri. Thumma yanshuru sirraha, halafu anatoka anakwenda kuitoa siri yake. Hadha min asharri dhulm, hii ni katika dhulma ya shari kabisa unaomfanyia mke wako, dhulma mbovu ambayo mwanamke wa Kiislamu anaweza kufanyiwa na mumewe. Ukatangamana na mke wako, na mara nyingi haya yanatokea siku ya kwanza ya harusi. Mashabab wengi wanaooa hawajui hatari ya maneno haya, wengi hawajui hatari ya maneno haya. Kwa hivyo yuwatoka siku ya pili, akaa barazani au ankwenda pahali, yuko na rafiki zake, aitoa siri ya mke wake, pengine kwa kuulizwa au bila ya kuulizwa. Aweza kuwa ameulizwa, vipi jana bwana? Jana usiseme, jana usiseme, usiku mzima bwana. Usiku mzima kuna nini?
Sir fi baitik tanshuruhu linnas taqa fi asharri almanazil amama Allah yawm alqiyamah. Inna min asharri an-nasi manzilatan 'inda Allah yawm alqiyamah, manzila ya sharri kabisa, bovu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu yawm alqiyamah, ni mwanamume sampuli hii. Umekaa chemba na mkeo, umetangamana na mke wako kwa siri, neema ya Mwenyezi Mungu aliyokupa, zawadi Mwenyezi Mungu aliyokupa, neema zawja, ukenda ukaifichua siri yake. Kama umeona mambo mazuri ni asiri, kama ni mambo mengine ni asiri, mambo yote ni asiri. Ukenda ukatoka kuizungumza siri ya mkeo, mambo mabaya kabisa vijana wa Kiislamu au Waislamu wanayafanya, inazungumzwa barazani. Kwa vile siku hizi kuna masimu yanatiwa vile vile ndani ya masimu, alafu yanaenezwa haya mambo maovu. Kwa hivyo hii vile vile ni sura au nau au laun min alwan adh-dhulm alladhi yumaras ضد المرأة المسلمة وهي زوجة, miongoni mwa dhulma anazofanyiwa mwanamke wa Kiislamu wakati yeye ni mke wa Muislamu. Na mambo mengine mengi ambayo wanazuoni wameyataja wa Kiislamu mbali na haya tuliyoyataja. Kwa mfano, tarku at-tazayyun lilmar'a, kuacha kujipamba kwa mwanamke. Wengi katika Waislamu wanadhani kwamba kujipamba ni kwa mwanamke peke yake, mwanamume hafai kuonekana ni mzuri mbele ya mkewe. Wa hadha aidan baadhi ulama ya'udduhu launan min alwan adh-dhulm, wanaichukulia kwamba hii vile vile ni mojawapo wa picha za dhulma, rangi ya dhulma anayofanyiwa mwanamke. Ad-dalil qawluhu ta'ala walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wanastahili wanawake wa Kiislamu yale mambo ambayo wao wanapaswa kuyafanya. Mwanamke anapaswa kufanya nini? Anapaswa an tatazayyana li zawjiha, an tatajammala li zawjiha, an tabdu li zawjiha fi jamaliha wa fi zinatiha. Mwanamke anatakiwa, anapaswa katika Uislamu aonekane mbele ya mumewe katika zina na jamal na mapambo na uzuri. Inampasa mwanamke kufanya namna hiyo. Sasa yale yanayompasa mwanamke kufanya na wao vile vile wanastahili kufanyiwa na waume zao. Ndio maana maneno ya Mwenyezi Mungu haya, wala hunna mithlu alladhi alayhinna, na wao wanawake wanastahili kufanyiwa yale ambayo wao wanawajibika kuyafanya kwa waume zao, bil ma'ruf, taban kwa wema. Ndio maana Ibn Abbas kama jaa fi tafsiri Tabari yaqul inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana li, mimi napenda kujipendekeza na kuonekana ni mzuri kwa mke wangu kama ninavyopenda kumwona yeye ni mzuri kwangu. Thumma qaraa qawlahu ta'ala, kisha akasoma maneno haya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wa'ashiruhunna bil ma'ruf walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, na tangamaneni na wake zenu kwa wema. Na aya nyingine, wao wanawake wanastahili kufanyiwa yale ambao wao wanawajibika kuyafanya. Ndio maana Ibn Abbas anasema inni uhib an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana li. Ibn Abbas, Ibn ammi Rasulillah, hibru hadhihi al-umma, mwanachuoni mkubwa wa umma huu, anasema maneno haya. Lakini wengi katika wanaume hawashughuliki na mambo ya zina. Aingia nyumbani na majasho yake, nguo yake machafu, atoka kwenye gereji, akae hapo au aitisha chakula, ale amalize, alale hivyo hivyo alivyo. Sasa mkewe pengine hata akitaka kumkurubia amkaribishe hawezi, harufu mbaya ya kukirihisha, hashughuliki. Lakini yeye ataka kumwona mke wake katika zina wa jamal, wadha la yajuz. Vile vile katika dhulma, Anayofanyiwa mwanamke. Sura nyingine ni adamu i'fafiha. Adamu i'fafiha ni kuto mtosheleza mwanamke wa Kiislamu katika mambo yake ya ghariza jinsia, mambo yake ya jinsi. Hii vile vile laun min alwan adh-dhulm, katika aina ya dhulma anayofanyiwa mwanamke. Kwa nini maneno haya yanaingia katika dhulma? Kwa sababu ya aya hizi ambazo tumezisoma. Anasema Mola Azza wa Jalla fi surati al-Baqara, fi surati an-Nisa, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karaha wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'dhi ma ataytumuhunna illa an ya'tina bifahishatin mubayyinah wa'ashiruhunna bil ma'ruf, na kaeni nao, tangamaneni nao wanawake wenu kwa wema. Wako baadhi ya wanaume ambao la yaufu zawjata, hamtoshelezi mke wake kighariza jinsia, kijinsi. Kwa hivyo mwanamke anapata shida, na pengine labda hawezi kumwambia mumewe, wiki napita mwezi napita miezi miwili, kwa sababu ambazo mwanamume mwenyewe azijua, kwa sababu ambazo mwanamume mwenyewe azijua, hashughuliki kabisa na mke wake, na yeye wamhitajia yule mwanamke, yamhitajia, na ndio maana akawa yeye ni zauja na huyo akawa ni zauji, na mmoja akawa ni libasi ya mwingine. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Na moja katika mambo makubwa aliyoleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina al-alaqa azawjiyya hiya al-mawadda war-rahma baina zawjayn, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inakosekana. Kwa hivyo mume hashughuliki na mke wake kabisa katika mahitajio yake ya kimwili, hashughuliki mpaka inapita miezi, mpaka inaingia mwaka, la yahtam. Wa hadha min absha wa aswa anwa' adh-dhulm yumaras ala al-mar'a, moja katika aina mbovu za dhulma anazofanyiwa mwanamke vile vile, kwa sababu umekwenda kinyume na aya hii ya Mwenyezi Mungu, waashiruhunna bil ma'ruf. Hiyo sio muashara bil ma'ruf. Vile vile aya ya Mwenyezi Mungu, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wanawake wanastahili kupewa, wanastahili kufanyiwa yale ambayo wao wanawajibika kuyafanya. Muashara wal jimaa yajib ala almar'a, ni wajib kwa mwanamke kama itakavyokuja katika sehemu ya pili. Kwa hivyo kama ambavyo ni wajib kwa mwanamke, na yeye mwanamke vile vile anastahili kufanyiwa kwa aya hii. Na dalili ya tatu, hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam fi al-Bukhari an Abdullah ibn Amr, anasema Mtume alayhi salatu wasalam amwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, alam ukhbar annaka taqumu al-layl wa tasumu an-nahar, mimi nimeambiwa. Hakusema fulani ameniambia, nimeelezewa kwamba wewe taqumu al-layl, wasimama usiku, kila usiku wewe wasimama, taqumu al-layl tusalli nafila, wa tasumu an-nahar, na mchana unafunga. Idhan fi al-layl huwa qa'im wa fi an-nahar sa'im, yataqallabu baina siyami wal qiyam. Ma maana dhalik? Hana wakati na mke wake. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Abdullah, la taf'al, usifanye hivyo. Qum, simama katika usiku, wanam, na usiku mwingine ulale, au huo huo usiku mmoja gawanya baina ya kulala na kuinuka, lakini sio kila siku wewe wainuka usiku, mkeo umemwacha peke yake. Wasum, nafunga, wa aftir, na siku nyingine kula. Kwa nini namueleza maneno haya? Namwambia Mtume alayhi salatu wasalam, inna lijasadika alayka haqqan wa li'aynika alayka haqqan wa lizawjika alayka haqqan. Hadha mahallu shahid. Unayo haki juu ya mkeo, mwili wako unao haki juu yake, macho yako yanayo haki juu yako, yanataka kulala na kupumzika, mwili wako unataka kupumzika na kulala, vile vile mkeo anayo haki juu yako, lazima umtimizie. Yajib. Kwa hivyo anayefanya mambo haya, kwa lugha nyingine, anamfanyia dhulma mke wake. Na kama ilikuwa humtaki, mwambie mimi sikutaki.
Afadhali labda muachane, pengine atapata mume ambaye atakayemstiri, atamtosheleza mahitaji yake hayo, kuliko wewe ambaye umembana, umemfunga miezi ingia miezi toka, umtimizii lolote. Amekaa muallaq, amekaa muallaqa, wala haridhii, hakuridhia kabisa. Wako wanawake wengine wanaridhia. Vipi wanaridhia? Au lewa yule anayemuoa amwambia mimi nafanya kazi Dubai, nikishakuoa takaa wiki mbili basi, wiki mbili baada ya harusi, halafu huyo nenda zangu, takuona mwakani baada ya miezi 12 takuona tena. Na huyo anayemwambia maneno hayo ni msichana, umri wake miaka 17 au 18 au 20, 21, shaba, aishi katikati ya fitna, aishi katikati ya mafisi, aishi katikati ya bahari iliyojaa mapapa, na ana simu. Wewe wataraji nini ilikuwa? Kamwachilia mbali, kakaa naye mwezi mmoja, huyo kaenda zako. Tuko pamoja nafikiri. Lakini hayo ni mambo ambayo ameridhia au hakuridhia? Ameridhia. Alama ya kwamba ameridhia, amenyamaza, kwa sababu ni haki yake kusema sitaki hayo, mimi siyawezi, nikae mwaka mzima na kusubiri, siwezi. Sasa tafuta kazi hapa hapa, moja, pili, twende pamoja huko unakokwenda, fanya kazi, au tatu, au tasrihum bi ihsan. Lakini mambo ya kukaa miezi, miaka miwili mitatu, wengine hukaa miaka 5, 5 years, wengine miaka 10. Nyinyi labda hamjasikia, miaka 10 ndio aje tena, yuaja kwa wiki moja. Akifika tu, mimi nasumbuliwa sana, natakiwa nirudi kazini. Na yeye ana miaka 5, 4, 3, 10, hajamuona mke wake. Aswa anwa adh-dhulm anayofanyiwa mwanamke. Lakini hayo yanatumika kwa sababu ni dhaifu. Mwanamke maskini hana wa kumtetea na haki zake, au pengine hawezi hata kusema. Lakini dhulma anafanyiwa mwanamke, hata kama ataridhia, lakini si mambo hayo ya kuridhia, hususan mwanamke anapoishi katika sehemu za fitna kama hizi zetu tulizonazo hapa leo Mombasa. Sehemu za fitna, temptation, challenge za kila aina mwanamke anazipata. Kuna mafisi ambao wako tayari namna hii, wamvizie. Wakishajua tu mume hayupo, yuko Dubai fanya kazi, au mamlaka al-Arabia Saudia, huko yuaja mwakani. Jamaa tuna miezi 11 yetu hii, miezi 11 hayuko mwenyewe, na mwanamke anaathirika, anapata tabu, shaba. Haya ni katika mambo mazito yaliyoko katika mujtama alislami. Ndio maana iko haja kubwa Waislamu kutafuta na kubuni wasail, solution na njia ambazo zitawawezesha vijana wetu kubakia hapa. Si lazima mtoto aende huko wa Kiislamu barobaro shab, poteze miaka yake huko, watoto wanaleleka hapa bila ya baba miaka 10, miaka 15, 20. Ndio maana ukaona watoto hawana akhlaq. Moja katika sababu ni hiyo, watu wengi hawajui. Moja katika sababu ya haya mambo maovu mnayoyaona, haya mambo ambayo yasiyotarajiwa kuwekwa katika mujtama wa Kiislamu, haya mambo ya jahilia yanayoendelea, mambo ya munkarat yanayoendelea, moja katika sababu kubwa ni kwamba yule aliyepewa mamlaka nyumbani, aliyepewa madaraka ya kusimamia usimamizi nyumbani, qawama, hayuko, ghaib an baiti sanawat, anayesimamia nyumbani ni insana dhaifa. Mwenyezi Mungu hakumpa mamlaka. Mamlaka alimpa mwanamume, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa.
Hayuko. Idhan man alqa'im ala albayt? Imra'a, mwanamke. Watoto wanakuwa, jana akishakuwa barobaro, hasa wa kiume, akifika miaka 12, 15 ashaanza kuwa barobaro, sasa anakuwa mjeuri, hata mamake hamwezi tena. Kizungumzia maneno mawili matatu ashamtolea ujeuri, yuko tayari kumpiga mama, ashaogopa. Akhlaq ishapotea, tarbia ishakwenda, al-ab ghair mawjud. Naam, ni kweli yuko huko anatafuta riziki, lakini kwa nini Waislamu hawajakaa kutafuta solution? Mpaka lini? Alquwa alislamia iliyoko katika mashabab leo katika mujtamaat alislamia kama hizi hakuna. Resource kubwa ya Kiislamu inapotea namna hiyo. Resource asset ya hali ya juu ya human capital inapotea katika mujtamaat alislamia kwa sababu watu hawajakaa chini kubuni njia ambazo zitawakusanya vijana hawa katika makazi ya ndani ya mji wao, kujenga mji wao, kuendeleza mujtamaa wa Kiislamu, kuendeleza vijana wa Kiislamu, na ziko njia nyingi. Ni kwa sababu watu hawashughuliki na Uislamu. Kila moja ashughulika na akaunti yake, kila moja anaangalia ubinafsi, anania imejaa katika moyo wa Kiislamu. Au na mimi nifanye haya niwafaidisha watoto wa Kiislamu, hata siwajui, sina haja nao. Yeye angalia akaunti yake benki peke yake imeongezeka, leo imefika hivi, kesho imefika milioni kadhaa, basi. Lakini mambo haya makubwa yanayowahusu vijana wa Kiislamu, yanayohusu umma wa Kiislamu, hakuna anayeshughulika nayo. Kwa hivyo hii ni katika dhulma anayofanyiwa mwanamke, adamu i'fafiha, mwanamke kutotoshelezwa haja zake za kinyumbani, haja zake za kimwili, na yuko ndani ya nyumba. Haya tunayasema ikiwa mwanamume hayuko, lakini ziko hali nyingi ambazo mume yuko ndani ya nyumba, aingia atoka kama paka, shughuliki kabisa. Mwanamke akitaka kumwambia atajua aanze vipi, lakinaha madhuluma, anadhulumiwa maskini. Na Mtume anasema wa inna li zawjika alayka haqqan. Wengine wanafanya hayo kwa sababu wana alaqat muharrama nje, wana wanawake wa kiharamu nje. Sasa kirudi nyumbani ashashiba, mshiba kabisa, hana haja tena, anaye nje wa kumtosheleza. Ndio maana mwana anaingia nyumbani saa 5, saa 6, asema anatoka meeting saa 6 za usiku. Kwa meeting bana, meeting ndefu kabisa mpaka saa 6 za usiku toka meeting. Ana alaqat muharrama. Na wengine wana mambo yao, kila mmoja ana sababu zake nyingi, si wakati wake leo kuzitaja. Kwa hivyo hizi 5 au 6 ni aina za dhulma ambazo mwanamke wa Kiislamu anafanyiwa akiwa zauja. Tugeuze kurasa upande wa pili. Kigeuza kurasa hiyo upande wa pili ni adh-dhulm alladhi yumaras dhidda zawj. Sasa dhulma anayofanyiwa mwanamume na mkewe, ili tusije tukaonekana tumelemea upande mmoja peke yake. Nyinyi mnaomsikiliza mkasema huyu mbona azungumza upande wa wanawake, hata sisi pia tuwadhulumiwa. Naam, wanaume pia wanafanyiwa dhulma, wanaume vile vile pia wanafanyiwa dhulma. Kwa hivyo tuchukue baadhi ya hizi sura za dhulma anazofanyiwa mwanamume na mkewe, ambazo zote zinaingia katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, waja'altuhu bainakum muharraman. As-suratu al-ula, sura ya kwanza ya aina hizo za dhulma anazofanyiwa mwanamume min qibal zawjatihi, huwa imtina'uha an muasharatihi au an al-mabit. Mwanamke wa Kiislamu kukataa kumtosheleza mumewe. Yani kwa kifupi, haya ya mwisho tuliyozungumza kwa upande wa pili, hii ya mwisho adamu i'fafiha. Sasa upande wa mwanamke, idha mtana'at an i'fafi zawjiha, mwanamke naye vile vile anapokataa kumtosheleza, kumpa mahitajio ya mumewe ya kimwili, vile vile hiyo ni dhulma anayofanya mwanamke. Tena inakuwa ni dhulma kubwa, kwa sababu hii dhulma Imekuja katika hadithi, imekuja katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala idha da'a ar-rajulu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha da'a ar-rajulu zawjatahu ila firashihi, mwanamume anapomwita mkewe katika matandiko yake ili aje amtimizie haja zake ambayo ni haki yake. Faabat, akakataa. Fabata ghadbana alaiha, mwanamume akalala usiku huo akawa amekasirika. Nini matokeo yake? La'anatha almalaika hatta tusbih, malaika wanamlani mwanamke huyo mpaka apambazukiwe, kwa sababu amefanya dhulma kumfanyia mumewe. Idha da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashi, mwanamke anapomwita mkewe katika matandiko yake, faabat, akakataa, akasema sitaki, pasina udhuru. Sababu kukataa huku ni kwa sababu hana udhuru wote. Akakataa kwa kusema, akakataa kwa vitendo kwamba hataki, basi tu amasi mumewe. Matokeo yake la'anatha almalaika, malaika wanamlaani huyo mwanamke, malaika wanamlaani, sio wana Adam, malaika. Taqul Allahumma al'anha, al'anha, ewe Mola mlaani mwanamke huyo, li'isyaniha li zawjiha wa linushuziha alayhi, kwa sababu ya kufanya nushuz juu ya mumewe na kumasi amri yake. Hatta tusbih, laana zinaendelea mpaka asubuhi. Tul'an min qibali almalaika, na yeye analaaniwa na malaika. Alhadith fi sahihain an Abi Hurairah. Hii ni dhulma ya aina ya kwanza kubwa ambayo mwanamke anaifanya kwa mumewe. Aina nyingine ya dhulma mwanamke vile vile anaifanya dhidi ya mumewe, adamu hifdhi nafsiha wa mali zawjiha, ni kutohifadhi nafsi yake na kuhifadhi mali ya mumewe. Mambo mawili haya. Kwa hivyo itakuwa ni sura ya pili na sura ya tatu kwa pamoja. Tunazichanganya kwa sababu zote zimekuja mbili katika hadithi moja Mtume alayhi salatu wasalam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Abu Daud fi sunani bisanadin hasan hasanahu al-Albani, qala alayhi salatu wasalam, inna min khairi nisaikum, katika wanawake wenu walio bora, wanawake wenu walio bora, man idha nadhara ilaiha, ni yule mwanamke ambaye mumewe anapomwangalia asarrathu, humfurahisha, kwa sababu anajiweka katika mapambo mazuri, kwa sababu amejiweka vizuri, akimwangalia au naraha. Wako wanaume wanapoingia nyumbani, akimwangalia mkewe anakirihika, anamwona katika hali ambayo si nzuri, manyele timtimu, nguo zile za kupikia zimejaa zanuka moshi na vitunguu na tamata, hana raha, yakra an yanzur ilaiha. Lakini mwanamke aliye bora, min khairi nisaikum man idha nadhara ilaiha asarrathu, ni yule ambaye anapomtizama mumewe anamfurahisha, au na raha kabisa kwa ile jamal, kwa yale mapambo. Na ndio maana na wewe vile vile mwanamume ukaambiwa uwe katika hali nzuri, kama unavyotaka mkeo akuangalie, umwangalie kwa hali nzuri, na wewe vile vile jiweke katika hali nzuri. Baadhi salaf salih anapotoka katika kusomesha katika halqa ya ilmu, anapokwenda nyumbani apitia kwenye kisima cha maji, asimama kwenye kisima cha maji, ajiangalie namna hii, ndio kioo chake. Yale maji ni kioo. Alma yaki surat an-nadhir ila alma, inampa ile picha. Anapoangalia pale anajiona, anajitengeza, anakwenda kwa mke wake, anasema kama anavyotaka mimi nimuone niko katika hali nzuri, na yeye vile vile anione niko katika hali nzuri. Kama amevaa kilemba akitengeneze vizuri namna hii kilemba chake, Kanzu yake aiweke vizuri, halafu aingie nyumbani maridadi kabisa. Yawa akimwangalia anaona raha. Hii si upande mmoja peke yake, pande zote mbili. Ingawa wanaume wengi hawashughuliki, wengi hawashughuliki. Ukimwona vile anavyovaa akiwa nyumbani utasikitika. Huyu amekaa na mkewe yuko namna hii, hali ya kusikitisha kabisa. Tayib. Kwa hivyo sifa yake ya kwanza mwanamke huyo min khairi nisa, anasema alayhi salatu wasalam, man nadhara ilaiha idha nadhara ilaiha asarat, yule ambaye anapomwangalia mfurahisha. Wa idha amaraha ata'at, na anapompa amri, anapomamrisha yumtii, anapomamrisha yumtii katika amri yake. Amri kama ipi? La takhrujin min hadha albayt illa biidhni, usitoke katika nyumba hii isipokuwa kwa idhni yangu. Amri, wa hadha al-amr yastalzim ataa, inahitajia taa kwa mwanamke, lazima aitekeleze. In lam tuti', asipomtii mwanamume juu ya taa, juu ya mambo kama haya, fahiya asiya, ni asi. Mwanamke huyo anaitwa nashiz, anaingia katika nushuz. Sitoke. Wako wanawake wengine wanapopewa amri kama hizo hata hawana habari, hawajali kabisa. Amwambia mumeo, ukitaka usitake natoka, kwani utafanya nini? Kwani utafanya nini? Na kwa sababu wanawake wetu leo wengi wanaona kwamba wanajitosheleza, wengi katika wao wanafanya bidii ili apate kazi, na ndio maana siku hizi imeenea mwanamke haolewi mpaka apate kazi, asoma, asomeshwa, akimaliza apate kazi, anapopata kazi ndio aolewa. Ukiuliza kwa nini, kuna kuendelea nini, waambie kwa sababu aweza akawachwa. Akiwachwa ile kazi yake itakuwa yamsaidia. Dhana mbovu tayari shajengwa. Ni kama ambaye washaipanga kewe mtoto wake ataolewa, dadake ataolewa, atakuja kuachwa. Na pale unaposema maneno hayo pengine malaika wasema amin. Ndio maana baada ya mwaka ashaolewa, amewachwa. Haya, wacha sasa kazi ndiyo inayogeuka inakuwa mume wake. Sasa kwa sababu ya hii kujitosheleza kwa mwanamke, wengi wao wanaasi amri za waume zao. Wengi wanakuwa na kibri, wanawake anakuwa na kibri juu ya mumewe, hasa akiwa yeye ndiye ambaye pato lake liko juu ya mume. Mwanamke meneja, mwanamke anafanya kazi, ana pato kubwa, ana biashara yake mwenyewe inamletea pesa nyingi. Mwanamume maskini hali yake ya kubambanya. Sasa mwanamke anamfanyia kibri, hamsikizi kabisa. Usitoke, tatoka, kwani utafanya nini? Namna hii. Hii ni isyan ambayo inatokea katika wanawake wengi wa Kiislamu, na hii ni moja ya sifa ambayo inamtoa mwanamke katika taa, na mwanamke sampuli hii haingii katika fungu hili la Mtume alayhi salatu wassalam alilosema, inna min khairi nisaikum, wanawake wenu walio bora. Kwa hivyo sifa ya kwanza, man idha nadhara ilaiha asarrathu wa idha amaraha ata'athu wa in ghaba anha hafidhathu fi nafsiha wa malihi. Na anapoondoka mwanamume, ametoka amekwenda zake, kuna mambo mawili makubwa yanayotokea nyuma. Jambo la kwanza, hafidhathu fi nafsiha, anajihifadhi nafsi yake, anaihifadhi heshima ya mumewe, anahifadhi jina la mumewe, anaihifadhi nyumba ya mumewe isiharibiwe na watu ambao hawajui heshima ni nini, isiharibiwe na watu ambao fi laili wan nahar yataqallabuna fil fasadi wal fawahish, watu ambao usiku na mchana wanageuka katika ufisadi na mambo machafu. Isiharibiwe na watu namna hiyo.
Najihifadhi kabisa katika nafsi yake. Hata simu ikiingia, mambo mawili, ema hashiki, au ikiwa anayo ruhusa ya mumewe kupokea simu nyumbani, basi anazungumza kwa heshima. Sautuha muttazin, sauti yake iko sawa sawa kabisa, min ghairi taghannuj wala tamtit as-saut, bila ya kuilegeza sauti yake, kumhadaa yule anayezungumza au kumtia maradhi ya shahwa yule anayezungumza. Zungumza bi sauti muttazin, sauti mu'tadil, kawaida, bila ya kuongeza, bila ya kupunguza. Unajibu kulingana na swali peke yake. Sasa hata yule anayepiga simu kama ana mengine aliyokuwa akiyataka nyuma ya akili yake, ashafungiwa mlango. Fulani yuko, hayuko, atakuja saa ngapi sijui. Basi akirudi mwambie mimi napiga simu insha Allah. Hapa hakuna matumaini. Namna hii ngangari kabisa. Hifdh an-nafs, hafidhathu fi nafsiha. Lakini sio wale ambao hiyo tayari inakuwa ni conversation, maneno ya dakika mbili yanageuka inakuwa ni mazungumzo ya nusu saa. Yule ashafunguliwa mlango, ajua hapa mambo mazuri, naweza kuendelea. Kesho siku nyingine apija, siku nyingine apija tena, siku nyingine apija tena, hivyo hivyo kitahamaka, mambo yashaharibika. Tena pengine hayo yafanywe na mtu ambaye wamjua, rafiki yako kabisa, afanye mambo hayo nyuma yako bila wewe kujua. Yanatokea dhulma ya hali ya juu kabisa, Waislamu wanafanyana. Uko naye tena mazungumzo kawaida kabisa, kumbe huku nyuma ana mambo ambayo yayafanya juu ya mkeo. Wewe habari huna, maskini, hujui ilmu ya ghaib. Anayejua ghaib ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hafidhathu fi nafsiha. Nyingine wa mali, na anahifadhi mali yake. Hifdhul mal ni kwamba ile mali yule mwanamke asiifuje ile mali bila ya hisabu, wala asiitoe katika njia ambayo mume wake ajua hayuko radhi na kutolewa kwa njia hizo. Avute katika ile mali awape ndugu zake, awape jamaa zake, awape watu wake bila mumewe kujua, na amemwachia mali ile kama amana. Hiyo vile vile ni dhulma mke amfanyia mumewe. Au mali ile alionayo amtie hasara mume wake kwa kusudi, kununua mambo ambayo hana mahitaji nayo wala hana dharura nayo katika maisha. Na wako wanawake wengine sampuli hiyo, wako wanawake ambao wanapenda kufanya mambo hayo juu ya mume zao, hata kama yajua kuwa huyu mume wangu hana nafasi kiasi hicho, hana uwezo kiasi hicho, pato lake la kati na kati, uwezo wake wa kujitahidi, lakini amfanyia mambo ya kusudi mpaka inampelekea ende akaingie katika madeni. Hana hifdhul mali, hajui kuipeleka ile mali kwa njia ambayo itawawezesha kuishi wao bila ya kuomba na bila ya kukopesha. Ilikuwa yatosha, lakini kwa sababu moja au nyingine, wako wanawake wa Kiislamu wanaofanya dhulma sampuli hii juu ya waume zao, kwa sababu mwanamke fulani na kwa sababu ndugu yake fulani, kwa sababu mtu fulani amevaa hivi, amenuliwa hivi nyumbani kwake, na yeye ataka vile vile, hata kama mume wake hana uwezo huo. Dhulma unamfanyia mume wako. Yuwape hifdhul mal, kamtia mwanamume katika qurudh, ukamtia katika madeni anayalipa miaka 10, 20 inayokuja, kwa sababu ya mambo ya upuzi ambayo wanawake wetu wengi wanayapenda. Mambo haya mazito ambayo Muislamu atakiwa awe mwangalifu nayo. Tunakomea hapa, baada ya adhan tunaendelea bimashiatillah. Naam ikhwan, Vile vile katika sura nyingine ya dhulma ambayo mwanamke huifanya kumfanyia mumewe, min anwa' adh-dhulm aliyoiharamisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, ni kufran al-ashir. Kufranu al-ashir, mwanamke kukanusha neema za mume wake, mwanamke kukanusha ihsan ya mume wake. Na hii imeenea kati ya wanawake wengi, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia wanawake, nimewaona nyinyi ndio wakaazi wengi wa moto wa Jahannam, kama fi sahihi al-Bukhari, inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, nimewaona nyinyi wanawake ndio wakaazi wengi wa moto wa motoni. Kwa hivyo kenda katika moto, kule motoni vile ilivyo anavyotuambia Mtume na kutusimulia alayhi salatu wassalam as-sadiqul masduq, ni kwamba kuna wanaume na wanawake wako motoni, lakini wake watakuwa ni wengi kuliko wanaume. Maneno haya yakawashtua sahabiyat, yakawashtua wanawake wa kisahaba. Lo, sisi tuko wengi katika moto wa Jahannam kuliko wanaume. Wakamuuliza, ya Rasulullah, mambo gani yaliyotufanya sisi tukawa wengi katika moto wa Jahannam kuliko wanaume? Moja katika mambo hayo, Mtume alayhi salatu wasalam akasema, yakfurna al-ashir, yakfurna al-ashir, wal-ashir huwa zawj, wanakanusha wema wa mume wao, wa waume zao. Wayakfurna, na wanakanusha vile vile al-ihsan, ihsani na wema unaofanywa. Kawaida ya wanawake, idha ahsanta ilayhinna dahr, unapowafanyia wema mwaka mzima, mfanyie wema mwankeo. Thumma ra'at minka shay'an, kisha akaona jambo moja peke yake la kumkirihisha na la kumuudhi, qalat, husema ma ra'aytu minka khairan qat, sijaona khairi yoyote katika kwako wewe, toka kwako huna khairi yoyote kabisa, huna khairi wala huna ihsan. Na huku afanyiwa ihsan mwaka mzima, miaka afanyiwa wema na mumewe, amekaa naye vizuri, na kwa sababu mumewe ni mwanadamu, wa huwa muarradun lilkhata, hukosea kama mwanadamu anapokosea ule wema wake wote aliokuwa akiufanya ufutulia mbali na yule mwanamke. Kanusha, hujanifanyia wema kabisa, hata siku moja hujanifanyia wema. Wayakfurna al-ihsan. Hii ni moja katika sababu ambazo zinawapelekea wanawake wakawa ni wakazi wengi wa motoni, kama fi sahihi al-Bukhari. Kwa hivyo hii vile vile ni miongoni mwa sababu zinazompelekea mwanamke kumdhulumu mumewe, pamoja na zile sura zingine ambazo tumezitaja zinazotokea kwa mwanamume. Yani bimaana akhar, kwa maana nyingine, kama ambavyo mwanamume anavyotoa siri za mkewe nyumbani za ndani, na mwanamke vile vile hutokea akatoa siri za nyumbani za mumewe. Akaenda akakaa na ndugu zake, akakaa na rafiki zake wa kike, akakaa na watu wake na mamake na wazazi wake, akaanza kueleza siri za ndani ya chumbani yeye na mumewe. Ikifikia daraja namna hiyo, hiyo vile vile ni katika a'zam adh-dhulm ambayo mwanamke humfanyia mumewe, na anabeba madhambi ya ghiba. Mwanamke sampuli hiyo anabeba madhambi ya kusengenya, isipokuwa katika hali moja peke yake kwa mwanamke sampuli hii, na hali yenyewe katika fiqh ya Kiislamu inaitwa halatu atashaki, hali ya kushtaki. Na anaambiwa maneno hayo si mzazi au si ndugu, anaambiwa maneno hayo ni katika qadha, mahkama. Kwa hivyo anakwenda kushtaki kwamba mume wangu yuko hivi yuko hivi, ndipo anaporuhusiwa katika hali hiyo atoe siri za ndani ya nyumba, lakini sio kukaa na rafiki zake katika masimu wanazungumza, mume hajui, lakini usiku na mchana siri zake zazungumzwa, zatolewa nje.
Hata yeye mwenyewe afanya kusikia kwa juu, siku nyingine apita barabarani asikia watu wazungumza, haya yanatokea baina yangu mimi na mkeo wangu peke yake, yamfikaje huko barabarani? Mkeo anayoyatoa. Dhulm vile vile. Katika dhulma vile vile mwanamke ni tarku riayatiha lilbait, ni kuacha mwanamke kusimamia nyumba ya mumewe. Vile vile hiyo ni katika dhulma ya mwanamke kumfanyia mumewe. Mwanamke anapaswa na anawajibika kusimamia nyumba yake. Yeye yuko chini ya mume na chini yake mwanamke kuna watoto. Wal mar'atu ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha kama fi sahih al-Bukhari. Mwanamke vile vile ni ra'iya, mwanamke vile vile ni mchungaji nyumbani. Wa hiya mas'ula, anaulizwa juu ya yale anayoyasimamia. Kwa hivyo si mwanamume peke yake, mwanamume atakwenda kuulizwa juu ya mkewe na watoto bila shaka. Ar-rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu ra'iya. Hadith imeeleza wazi wazi ili mwanamke asije akadhani masuhulia ni ya mume peke yake. Mimi simo, sio ukasema mimi simo. Asije mwanamke akadhani kwamba yeye hayumo katika masuhulia na riaya. La, mas'ula wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na atakwenda kuulizwa juu ya yale aliyokabidhiwa kuyasimamia. Umekabidhiwa nyinyi kusimamia nyumbani, umekabidhiwa kusimamia watoto. Katika masuhulia yako uhakikishe wana tarbia, ukahakikishe wamesoma, uhakikishe wamesimama katika ibada, wamesimama katika tauhid ala manhajillah wa manhaji rasulillah wa fahmi salaf salih. Masuhulia hayo ya mwanamke. Na kiongozi, nahodha, captain ni wewe mwanamume ambaye hayuko, yuko huko Arabuni afanya kazi huko, hayuko. Lakini mwanamke anakwenda kuulizwa. Sasa wengi katika wanawake anaifanyia dhulma ndani ya nyumba yake kumfanyia mumewe, hashughuliki na tarbia, wala hashughuliki na mume wake, wala hashughuliki na nyumbani kwake kabisa. Akiulizwa kwa nini wafanya haya, sababu yake ni kwamba yafanya kazi. Asema mimi niko busy kabisa, busy, sina time. Na ukiangalia ni kweli hana time. Afanya bidii iwe ili asiwe na time nyumbani. Masuhulia yake yanaruka. Mwanamke sampuli hiyo sijui atakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla juu ya masuhulia. Sababu Mtume anasema wal mar'atu ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Sasa suala hili mwanamke anapokwenda kuulizwa na yeye alikuwa busy, sijui atakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu mimi nilikuwa busy, nilikuwa busy kabisa. Wewe uko busy wakati ambapo huwajibiki kufanya kazi. Si wajibu mwanamke akifanya kazi. Akifanya kazi mwanamke ni ziada tu, na kufanya kwake kazi anafanya kazi tahta dhawabit shar'iyya wa hudud ash-shar', chini ya mipaka ya kisheria na chini ya misingi ambayo sheria ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla imeiweka mwanamke kufanya kazi. Mwanamke afanye kazi ovyo ovyo namna hii. Akafanya kazi akaa pahali mukhtalit baina rijali wa nisaa wa hiya fil wasat, ankaa katikati pale pale alipokaa, hapa yuko mwanamume, hapa yuko mwanamume, hapa yuko mwanamume, wamemzingira. Sio hiyo mipaka ya kisheria, wala hakuna dharura inayomruhusu mwanamke kufanya kazi katika hali hiyo, hakuna. Na ole wako usije ukasema ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Jahil, hiyo kaida haifanyi kazi hapa, sio pale pake. Lakini wengine wanatoa fatwa namna hiyo, wanasema lakini ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Sio hii. Nenda ukasome usul sawa sawa, nenda ukasome qawaid za fiqh, ndio ujue kaida hii inafanya kazi hapa au haifanyi kazi. Hakuna dharura hapa mubiha.
Fi an tataadda almar'a hudud ash-shar', namna hii hakuna dharura hiyo kabisa. Tarbia ya nyumba inapotea, bali wengine wanafanya kazi wako huko nje kabisa. Watoto wanakulia miaka 15 hawamjui mama yao, hawakupata malezi ya mama, wamekulia katika malezi ambayo mwalimu wa kwanza nyumbani hayuko. Nani mwalimu wa kwanza? Yakulu Ahmad Shauqi, al-ummu ish madrasa, idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Mwalimu wa kwanza nyumbani ni mama. Hiya ustadhatu al-asatidhatu al-ula, ustadh wa kwanza nyumbani, mwalimu wa kwanza kabisa nyumbani ni mama. Akifaulu mwalimu huyu, mwanafunzi anamaliza masomo yake akiwa sawa sawa, anasimama katika akhlaq, anasimama katika ibada, anasimama katika suluk, anasimama katika aqida. Lakini wanawake wenyewe wanapopoteza mafundisho haya, wa idha an-nisa'u ansha'na fi ummiyatin radha'a ar-rijalu jahalatan wa khumula. Wanawake wanakulia katika ummia, wanawake wanakulia katika jahala, watoto wananyonya maziwa ya upumbavu na ujinga. Ndio maana wanatoka miaka 12, 15 hana akhlaq, miaka 15, 20 hata Qur'ani hajui kuisoma, miaka 20, 25 aoa hata janaba hajui kuoga, kujitahirisha pia hajui, swala pia pengine hajui kuiswali sawa sawa. Lianna almar'a nasha'at fi ummiya, nawacha majukumu yake, dhulma ya hali ya juu ambayo mwanamke huifanya kumfanyia mumewe na kuifanyia nyumba yake, kawa shughuliki kabisa. Ikiwa mwanamke leo wa Kiislamu atoka nyumbani alfajiri saa 1 za asubuhi au saa 12, ikiwa akimbia traffic jam, au saa 1, huyo hata watoto wake hawaoni, bado wamelala labda, kimbilia kazini. Akirudi jioni saa 12 amechoka, labda watoto washalala au watoto wanajitayarisha kulala. Amekaa na watoto wake saa ngapi? Amekaa na watoto wake saa ngapi wakati yeye ni madrasa ya kwanza nyumbani? Al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Kuna madrasa. Ikiwa kuna madrasa nyumbani, hiyo madrasa nyingine itatoka wapi? Masuhulia mazito ndani ya majumba ya Kiislamu. Na kazi zingine wanazofanya wanawake wa Kiislamu, na ameruhusiwa na mumewe, kazi ya haram, na mume ajua kazi ya haram, ema pato lenyewe ni la haram au yale mazingira anayoyafanyia kazi hayafai Kiislamu. Lakinahu shaytanun akhras, shetani bubu, hawezi kuzungumza, kwa sababu katika mshahara wa mwanamke na yeye pia ana sehemu aletewa, inamnyamazisha, fungwa mdomo kabisa. Wewe utazungumza haki, huwezi kuzungumza haki kwa sababu ya masalih, kwa sababu ya masalih. Dhulma hizi zinazofanyika tumetaja takriban 5 suwar upande wa mwanamume na qurabat 5 au 6 suwar upande wa mwanamke. Ziko nyingi, lakini hizi 5 na 5 huku kwa mukhtasar tumezitaja min ahammi dhawahir, katika zile picha na rangi za dhulma zilizoko wazi ambazo mke humfanyia mumewe na mume humfanyia mkewe dhulma hizo. Inawajibika kwa Waislamu, mume na mke wafanye bidii, watakiane radhi. Na hivi ndivyo ilivyokuwa hadiyu as-salaf salih rahmatullahi ta'ala alayhim. As-salaf ilikuwa kazi yao yeye na mkewe saa zote wanafanya bidii ahakikishe baina yake na mkewe kumepatikaniwa radhi. Abu Darda as-sahabi al-jalil yaqulu li ummi ad-Darda, sikizeni maneno ya salaf. Mmoja wao huyu ni Abu Darda, kama mfano peke yake, Ala sabili at-tamthil la sabili al-hasr. Abu Darda yaqulu li zawjatihi Ummu Darda kama naqala Ibn Hibban fi Rawdat al-Uqala, na maneno haya vile vile amenukulu Ibn Asakir, anasema fi Rawdat al-Uqala, yaqul Abu Darda idha ghadibtu, amwambia mkewe, idha ghadibtu faradhini wa idha ghadibti radaituk. Idha ghadibtu faradhini, mimi ninapokasirika, ninapokuwa na hasira, fanya bidii unirudishe chini ili uwe radhi na mimi na niwe radhi na wewe. Wa idha ghadibti, na wewe utakapokuwa na hasira, radhaituki, na mimi vile vile nitakuridhisha, tahakikisha kwamba umeshuka na ghadhabu zako na tumetakiana radhi. Famata ma lam yakun hakadha, famata ma lam yakun hakadha, pindi ambapo hali haitokuwa namna hii, hali ikiendelea sio kwa namna hii tulivyoieleza, amwambia mkewe, ma asra'a an naftariq, ni haraka sana tutawachana, haraka sana, wepesi wa kuingia katikati kitu ambacho kinaitwa at-talaq, hadimu zawaj, kivunja ndoa. Kwa sababu ya haya mambo ndio maana Abu Darda alielewa maneno haya katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, amwambia mkewe, idha ghadibtu faradhini wa in ghadibti radhaituk famata ma lam yakun hakadha ma asra'a an naftariq, isipokuwa namna hii basi ni wepesi wa talaka kuingia kati yetu. Kwa hivyo Abu Darda ilikuwa kawaida kulingana na maneno haya, anapokasirika mke wake huja akamridhisha. Ma bika al-yawm ya Abu Darda, ma li araka hakadha, ma li araka hakadha, madha indak, ma bik, ma sha'nuk, ala rislik, ala mahlik, tulia, usifanye hasira. Anamrudisha chini mpaka aingie katika hali ya ridha. Na yeye Abu Darda vile vile sio kama wanavyofanya wanaume wengine, akikasirika, akiwa na ghadhab au mke wake akiwa na ghadhabu, umwachilia mbali, sema shauri zake. Siku ya kwanza hawazungumzi, siku ya pili kuna mazungumzo, siku ya tatu hakuna mazungumzo, namna hiyo mpaka mwanamke labda yuathirika, pengine ataka kitu cha dharura, ndio aanze kumzungumzisha. Ndipo hapo labda yule mume sasa arudi chini, aanze na yeye vile vile kumridhia mkewe, baada ya siku tatu au wiki nzima. Ikiendelea hali namna hiyo, anasema Abu Darda, famata ma lam yakun hakadha, isipokuwa hali namna hii, ma asra'a an naftariq, tunaweza kuachana haraka sana. Kwa hivyo siri na njia na wasila iliyo kubwa fi ithbati alalaqa zawjiyya wa tamkiniha baina zawjayn huwa talabu ar-ridha, huwa al-hirsu ala tardiyati kulli wahidin minhuma lil-akhar, ni kufanya pupa kila mmoja katika hao wawili kumtafutia radhi ya mwenzake. Hakuna mambo ya kiburi, hakuna mambo ya kujiona, kusema shauri zake yeye mwenyewe, mwache arudi, mimi bora kuliko yeye. La, hadha Abu Darda alladhi huwa afdalu minni wa mink kana yaqtadi hakadha bin nabii sallallahu alayhi wasallam. Na maneno haya asli yake ni maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Yaqulu alayhi salatu wasalam, hadithi hii tunamaliza nayo kikao chetu cha leo. Alhadith kama akhrajahu ad-Daraqutni fi sunanihi والطبراني في المعجم بإسناد صححه الألباني في الجامع. يقول عليه الصلاة والسلام: إن من خير نسائكم في الجنة, wanawake Wenu bora ambao ni watu wa peponi vile vile. Kwa hivyo hapa kuna bishara mbili. Bishara ya kwanza kwamba hawa ni wanawake bora wanaosifiwa na sifa hii inayokuja. Pili, wanawake hawa bora watakuwa ni watu wa peponi. Ndio maana anasema alayhi salatu wasalam, inna min khairi nisaikum fil janna, peponi. Sifa ya kwanza alwalud. Alwalud nafikiri tunaijua. Ma maana alwalud? Tunasikia sana hadithi hii katika nikah, ndoa ya nikah. Ha? Ma maana alwalud? ايش؟ تلد. بس هكذا تلد ام كثرة الولادة؟ صيغة مبالغة، فعول. نعم، تكثر من الولادة، تكثر من الولادة. Kuna hadithi mbili za Mtume alayhi salatu wasalam ambazo watu mara nyingi wanachanganyika nazo. Hadithi ya kwanza nimetaja maneno haya walud kwa sababu hadithi hiyo mnaisikia mara nyingi katika khutba za nikah. Hadithi ya kwanza inasema tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umam yawm al-qiyamah. Kile mshasikia hiyo katika khutba ya nikah. Tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umam yawm al-qiyamah. Hadithi hii kwa hii matan mnayosikia ni dhaif, wa huwa dhaifun jiddan, hadith dhaif jiddan, sanaduhu la yastaqim. Mwanzo wa hadithi yatoka mbali, haianzi hapo, hadithi yatoka mbali. Yasema sumu tasihhu, fungeni mtapata siha. Kile mshawahi kusikia maneno hayo zamani madrasa tukisomeshwa katika zile hadithi zilizochaguliwa, ala hadithi al-mukhtara, hadithi zilizochaguliwa. Moja katika hadithi iliyochaguliwa ni sumu tasihhu, fungeni mtapata siha. Ukamilifu wa hadithi hii kisha inasema tanakahu takthuru, na oaneni ili mupate kuwa wengi, fa inni ubahi au fa inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyamah. Kwa matn hii mlioisikia, hadha hadith la yasih, lakini iko sigha nyingine hadithi hii ambayo inathubutisha neno walud kama hii ambayo tumesoma sasa hivi. Hii hadithi ya Daraqutni wa Tabarani bisanadin sahih au hasan. يقول عليه الصلاة والسلام إن من أحسن أو إن من خير نسائكم في الجنة الولود, ni mwanamke ambaye sifa yake wingi wa kuzaa, huzaa haraka au anashika mimba kwa wepesi na anazaa kwa wingi. Baadaye alwadud, ma maana alwadud? Si mnasikia maneno haya vile vile katika nikah, tazawwaju alwalud alwadud. ايش معنى الودود؟ Si Musa ashasema, tafuta mtu mwingine. Ha, alwadud. Amar apenda. Apenda nini? Ampenda mumewe. Asante. Kathirat alwud ndio maana yake. Alwadud vile vile ni sigha mubalagha min fa'ul, ay kathiratu alwud li zawjiha, mwingi wa mapenzi ya mume wake. Wako wanawake wengine sampuli hii, walillahi alhamd. Ukipata mwanamke namna hiyo sema alhamdulillah, neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anakupa. Waja'ala bainakum mawadda. Wako wanawake wengine ambao ni wadud li zawjiha, penda kabisa mumewe, ampenda sana. Wale waliooa ambao wanawake sampuli hii wajua mimi nazungumzia nini, na wale ambao hawana wanawake sampuli hii, Mwenyezi Mungu awafanye wanawake wao vile vile wadud. Tumeelewana nafikiri. Haya, muombe Mwenyezi Mungu, mwambie Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina ish qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sifa thalitha al-aud li zawjiha. Hapa ndio tunapopataka. Kwa hivyo sifa al-ula al-wadud, al-walud, thumma al-wadud, الثالثة Al-aud, al-aud li zawjiha. Inna min khairi nisaikum fil janna al-walud al-wadud al-aud li zawjiha, mwingi wa kurudi kwa mumewe, mwingi na mwepesi wa kurudi kwa mume wake. Wanapokosana yeye wa kwanza kurudi, amwambie mume wake, basi haya mambo ya shetani yashakwisha, min ba'di an nazagha shaitan bainana, tuyamaliza, kwa hivyo tuyasahau, umetokea kidogo sio tafahum, fanya wepesi haraka. Anahakikisha haichukui wasaa wala haichukui muda, wanatatua matatizo yao, anarudi haraka kwa mumewe. Allati, sikiza sasa sifa hii ya aud, yakulu alayhi salatu wasalam, allati idha dhalamat, shahid, allati idha dhalamat qalat lizawjiha hadhihi yadi fi yadik la adhuqu ghamdan hatta tarda. Allati idha dhalamat, mwanamke ambaye anapodhulumu. Tuzungumza mambo ya dhulma. Kwa hivyo haya yote au mmoja wapo wa haya tuliyoyataja yanapomtokea mwanamke huyu anapofanya dhulma, ajua mimi nimemkosea mume wangu, nimemdhulumu kwa aina hii, nimemdhulumu kwa njia hii au nyingine, nimempunja katika haki yake, nimemkosea katika wajib min wajibati. Madha taqul? Taqul hadhihi yadi, huu mkono wangu, fi yadik, katika mkono wako, la adhuqu ghamdan, siwezi kufumba jito langu nikapata usingizi usiku nikalala, hatta tarda, mpaka uniridhie. Shika mkono wangu huu juu ya mkono wako, au kamata mkono wake namna hii, silale mpaka uniambie uko radhi na mimi. Allahu akbar. Wangapi katika wanawake sampuli hiyo? Challenge kubwa. Hatofikia mwanamke kuwa katika daraja hiyo kama hakupitia katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam na tarbia ya Kiislamu. Ikiwa amekulia katika tarbia ya kikafiri, tarbia ya Kiyahudi na Kinasara na tarbia ya mushrikin, hawezi kufikia daraja hiyo kabisa, hawezi kuzungumza maneno haya. Ki mwanamke amekulia katika tarbia ya Kiislamu, rahisi kabisa kusema maneno haya. Ajua mbele ya maneno haya kuna pepo ya Mwenyezi Mungu azza wa Jalla. Nisaikum fi aljanna. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.